Kusema nyumba imekosti kiasi gani, kila mtu ana ujengaji wake. Mimi kiukweli kabisa nimesevu miaka 3 before sijaanza kuweka tofali pale. Umeona? Miaka 3 before, na benki zinatambulika nilizo save, siwezi kuzitaja kwa sababu ni biashara. Nilikuwa na save, si ndio? Tulikuwa tuna save. Lakini pia mbali na hapo, kila mtu na the way anavyofanya kitu chake. Mimi kiukweli naijua sana pesa, lakini pia naiheshimu sana pesa. Kwa nini naiheshimu? Naitafuta kwa shida. Umeona? Nitaamka saa 12, nitalala saa 6. Hiyo ni every day. Na siku nyingine na riski kutokuwaona watoto nakuta wamelala. Umeona? I know the way ambapo ratiba zangu zinakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hata kupatikana kwangu imekuwa ni shida kwa kuanzia nilipoanza kuwa na goals zangu. Imekuwa ni shida kupatikana. Kwa hiyo nilikuwa najenga kwa ubaili mkubwa sana. Mimi najua, yani ninaweza nikafanya quotation ya mafundi 7 tofauti. Nikaja nikadili na fundi mmoja.
Kwa maana hiyo, kwa maelezo yako umeanza kujenga before hujaanza Hujaolewa, si ndio?
Hujaolewa.
Kusave.
Yeah.
Yeah.
Sasa ndio.
Before sio sijaolewa, sijazaa.
Hujazaa.
Jamani, it's not easy. Si haikuwa rahisi.
Ah, okay.
Umeelewa?
Hapo tumepata picha sasa.
Ehe.
Nyumba ni ya Wolper, si ndio?
Yaani
Sinyoshe. Sinyoshe maelezo moja mbona vingia.
Jengo jengo la
Ngoja kaongeza, alikuja anaweza ka
Kwamba nyumba ni ya Wolper sio hajashiriki na mumewe.
hapana, wala sio hivyo. Sijasema hivyo.
Sasa si ndio?
Nasema leo.
Mkishaolewa mna share vitu.
Wolper.
Mm.
Amalizie hapo kidogo na Imelda basi.
Mkishaolewa mna share vitu. Yani you know, yeah.
Okay.
Aniwe ya kwako sio ya kwako.
Kwa maana hiyo
Hapana, sisi no, unapokuwa kwenye kitu kikubwa, unafanya project kubwa. Kwa mfano, mimi labda na mwenzangu tumekubaliana, wewe unafanya vitu vitatu kwenye nyumba na mimi nafanya vitu vitatu kwenye nyumba. Jumla ni vitu 6. Kuna bills za maji, kuna bills za rent, kuna wafanyakazi, umeona, kuna vyakula, kuna umeme, si ndio? Lakini mwenzio anakuona kwamba wewe unafanya uko busy labda na kitu fulani, atafanya yale majukumu yote ambayo mlikuwa mnagawana. Sasa tayari hapo ni vitu mnafanya pamoja. Kwa hiyo kuna siri nyingi sana kwenye chini ya bati. Kwa hiyo hizo siri za kwamba tumefanya pamoja, hatujafanya pamoja tunazijua sisi, lakini hakuna mtu ambaye ni anyway hivyo
Hajashiriki.
Okay, sawa.
tumeshiriki wote.
Na site haonekane hata site jamani. Hawa wanaendaga usiku.
Sasa hiyo mnanichimba jamani, tuame humu.
familia. Hapo familia.
Yaani unajua mambo ya familia, mambo ya ndoa
Najua
Basi moja
haya.
Wolper, kuna mastaa wenzako wanakuangalia leo wewe kama mfano, wanatamani kujua jinsi umetuelezea vizuri jinsi ambavyo umeanza ujenzi.
Yaacheni. Mfano ambao wanaotakiwa waone waujue wasanii wenzangu, labda wale ambao hawako karibu na mimi, lakini walioko karibu na mimi ambao ni B6, mpaka kuna muda walikuwa wananisema na twende kilioni zangu. Wewe nawe kuzando sasa hapo hawajui. Wewe nawe kuzando kujina nini kama unajizeesha zile nini udamshi nini gari kali siendi nalo pale. Mimi nimezoeleka navaa dhahabu. Umeona? Naweza nikavaa dhahabu za maana juu mpaka chini. Lakini wakaniona sivai dhahabu, siendeshi gari kali, si nini. Kwa hiyo wao pia baada ya hili tukio wameona na wameshanipongeza kivyetu, tuna mambo yetu, tuna magrupu yetu, wameona. Sasa sijui nitamfundisha star gani? Maana mastaa wengi wana nyumba zao.
Na wenyewe wamejenga wale B6.
Wana nyumba zao.
Okay.
Labda tu ni mimi imetokea na kiherehere changu.
Ila hujataja gharama.
Lakini kila star wao, mastaa wengine wana nyumba zao.
Kumbe na wewe maisha jenga.
Yaani wana nyumba zao, jua tu kwamba wana nyumba zao, hata kama unajua kwa katika story tunaongea.
Inawezekana kanunua
Umeona? Sasa huwezi kumwambia wewe nyumba yako iko wapi? Lakini tunaongea story. Wanaeleza experience za kujenga, unaona? Labda kwa wengine ambao hawana experience au hawako karibu na mimi, ni kuwa na discipline tu na pesa. Hakuna pesa ndogo.
Wolper.
muonyesho site.
Wolper
Hakuna pesa ndogo kabisa kwenye chochote kile, kwenye goals yako yoyote ile, hakuna pesa ndogo. Na usidharau pesa ndogo. Unajua yupo leo star ambaye hawezi kupanda bajaji, Yuko star ambaye hawezi kukaa nyumba ya 300,000, anaona nyumba ya milioni kuendelea ndo hadhi yake. Kwa hiyo ukishaviacha hivyo vitu ukavisogeza pembeni, ukafocus, huwezi kuona aibu. Unatakiwa usione aibu kwenye chochote kile. Jifanye kwamba wewe ndo mtoto umezaliwa na sio star. Yaani umezaliwa tu kama mwingine kawaida. Kwa hiyo ukishajiona kwamba wewe umezaliwa kawaida, unaweza kufanya mambo yako na ukajitoa kabisa kwenye kile kipengele cha kwamba mimi ni star. Unaweza kusave na kufanya vitu muhimu.